Kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kuandamana kufuatia mazingira duni ya shule moja ya msingi eneo hilo. Shule hiyo inakosa maji safi, vyoo na ukosefu wa madarasa. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Hamaki na ghadhabu imekuwa kauli ya kila siku kwa wakazi hawa ambao sasa wamejitokeza na kuweka wazi kinachowakera kuhusiana na mazingira duni ya shule hii. Ni hali ambayo imepelekea wakazi kuandamana na kusuta uongozi wa eneo bunge hili kwa kile wanachotaja kubaguliwa kimaendeleo, hasa elimu kwa wanao.
Kama mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi hapa kuanzia mwaka wa 1998 yale majengo yakijengwa mpaka saa hii tumekuwa tunachagua viongozi akiwemo Magufuli Ferdinand. Saa hii tumejaribu kumwambia akuje atuangalilie shule ya Mwangaza, mpaka saa hizi amenyamaza tu.
Hatuna madarasa, hatuna choo, watoto wanakaa nje. Hata juzi mvua ilinyesha ikang'oa darasa ikamwaga huko. Na tuko na mheshimiwa mwenye tulimpatia kura. Mheshimiwa, tunataka leo tuulize kama tuko Uganda ama Kenya, utuambie.
Madarasa ya kaliki, pia ukosefu wa milango na madirisha, huku cha kuhuzunisha kikiwa hali ya vyoo vilivyo ambavyo huenda vikawa hatari kwa wanafunzi wachanga.
Shule yoyote imekuwa bure kama manyata. Shule inakuwa kama ni manyata ya ng'ombe ama tuelewi.
Kwa sasa wakazi hawa wameutaka uongozi wa eneo bunge hilo kuingilia kati na kujenga na kukarabati madarasa ambayo yamekuwa tishio kubwa kwa wanafunzi kwenye shule hiyo.
Shule magonjwa pia yanaongezeka. Kwanza sehemu hii ni sehemu ya chemichemi unavyoona. So kwa hivyo madarasa mengi yamebomoka, ukiangalia choo pia maji ikikuja inajaa. Choo inajaa inaleta magonjwa. Kwa hivyo tunashangaa sisi tuko wapi? Hapa ni wapi? Kama Ferdinand anaona hapa si kwanza constituency atuambie. Hizi ni watu wako. Kama umetutupa tuambie tu. Mtoto kama tulikukosea utuambie. Mtoto akikosea umtupi, unamkaa chini, unamkosoa, unamwambia ni hivi.
Hata hivyo, mbunge wa eneo hilo Ferdinand Wanyonyi amesema kuwa kuna mpango wa awamu ya kwanza ya ukarabati wa shule zote za msingi ambao unatarajia kung'oa nanga hivi karibuni. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Mtazamaji, kwingineko shule